Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu. Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu, pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 27 inaeleza wazi. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia, ni sanamu huyo. Kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa kwanza hadi wa 4 inaeleza wazi. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Mungu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma. Ni muhimu sana kwa sababu kuna mambo mengi Roho Mtakatifu ameruhusu tuyafahamu katika kipindi hiki cha kurejea kwa Injili ya ufalme wa Mungu. Ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, ni vingi huko nyuma. Ni vyema ukafuatilia kwenye channel hii ya Ufalme wa Yesu ukapata kufahamu mengine ambayo yako nyuma ambayo ulikuwa unayafahamu au ulikuwa uyafahamu. Leo nitazungumzia siri na maana ya Utatu Mtakatifu. Leo nitazungumzia siri na maana ya Utatu Mtakatifu. Kwanza tutafahamu Utatu Mtakatifu ni nini. Utatu Mtakatifu ni umoja katika nafsi hai tatu muhimu zinazounda mamlaka hai moja katika utendaji wa Mungu na mwanadamu mbinguni na duniani. Nitarudia tena, Utatu Mtakatifu ni umoja katika nafsi hai tatu muhimu zinazounda mamlaka hai moja katika utendaji wa Mungu na mwanadamu mbinguni na duniani. Maana yake ni nini? Mamlaka hai moja tunayoizungumzia ya Mungu imeundwa na nafsi hai tatu. Nazo hizo nafsi ni Baba. Ya kwanza ni Baba, ya pili ni Neno, ya tatu ni Roho Mtakatifu. Maana yake ili Mungu aitwe Mungu lazima awe ameunganika na nafsi hizo tatu na kuweka kitu kimoja kinachoitwa Mungu au Elohim kwa jina halisi kabisa ambalo liko katika Biblia jina lake. Lakini hivyo hivyo mamlaka hai moja ya binadamu imeundwa na nafsi hai tatu na yenyewe. Nafsi hai tatu hizo, ya kwanza ni roho, ya pili ni maji na ya tatu ni damu. Kwa pamoja zinaitwa binadamu, maana yake mke na mme kwa pamoja. Hebu tusome neno la Mungu ambalo ndiyo mwanga, likapate kuthibitisha hiki ninachokiongea kama ni sahihi na ni kweli. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8 na wa 9 ziko wazi. Nikianza na mstari wa 8. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu.
na watatu hawa ni umoja. Maana yake ni nini? Mungu ni mmoja, ila ameundwa na vitu vitatu. Mungu ni mmoja, lakini ameundwa na vitu vitatu. Neno linalosema Mungu ni mmoja tunaweza tukasoma yapo mengi, lakini Waefeso sura ya 4 mstari wa 6 inathibitisha. Mungu inasema Mungu ni mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Kumbuka hili, kumbuka hili. Mamlaka hai moja ya binadamu imeundwa na nafsi hai tatu pia. Unaona? Tatu pia. Kama nilivyosoma hapo mwanzo ni roho, maji na damu. Na tunapata ushuhuda kupitia kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9 inasema, kisha wako watatu washuhudiao duniani, roho na maji na damu. Na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi. Kwa maana ushuhuda wa Mungu ndiyo huu, kwamba amemshuhudia mwanawe. Maana yake ni nini? Binadamu pia ameundwa au ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Maana yake ana nafsi naye tatu, ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 27 kinaeleza wazi sana, ukisoma kinasema vizuri. Pia binadamu ameundwa na nafsi hai tatu kama Mungu pia, kwa maana ya roho, maji na damu. Hivyo nafsi hai moja katika binadamu ikikosekana kwa binadamu haitwi tena binadamu. Hujanielewa? Haitwi tena binadamu. Hizo nafsi tatu binadamu zikikosekana, roho, maji na damu, haitwi tena binadamu, anaitwa marehemu. Utanielewa, twende taratibu. Kwa mfano, kama binadamu mimi nimeumbwa, nimetengenezwa na nafsi tatu hai ambao tumesema ni roho, ya pili maji, ya tatu damu. Maana yake nikipungukiwa maji binadamu atakufa. Ndiyo maana ukienda mahospitalini wameshabaini hivyo, hekima wamepewa na Mungu, wakapewa kufahamu hayo. Lakini pia binadamu akikosa damu anakufa, hata kama atakuwa anaonekana sura ni nzuri, lakini amekosa damu mwilini. Na kitu cha mwisho kabisa ambacho kinakuwa ni kikubwa kwa mwili wa binadamu ili binadamu aitwe roho, ikikosekana anakufa. Maanake kwa pamoja hivyo ndo vinasimama na kuunda nafsi hai yenye mamlaka ya kuongea kama unavyoniona mimi hivi naongea. Maanake nina mamlaka ya nafsi tatu zimo ndani yangu, lakini binadamu anabaki kuwa mmoja. Hivyo hivyo hata Mungu, wengi wamechanganya, wanafikiri Mungu wako watatu, kuna Yesu, kuna Baba, kuna Roho. Hapana, Mungu yuko katika nafsi tatu, lakini ameundwa na vitu vitatu, na hivyo Mungu hajawahi kutengana. Yuko mwanzo mwisho, nafsi zake ziko hai. Ukilinganisha na binadamu, nafsi hizo zilikuja kutengana katika bustani ya Edeni pale Ibilisi alivyofanikisha kumdanganya Eva, ndiyo pale ikatoka ile nafsi moja ya roho akaondoka. Ndiyo maana binadamu akawa na kufa, roho inaondoka inarudi makao makuu mbinguni ilikotoka. Maana roho ndiyo inayotuunganisha kama tulivyosikia nafsi za Mungu ni Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Lakini hata binadamu kuna roho ndio inayotuunganisha, lakini kuna maji, damu na kama vitu kama hivyo. Unaona? Sasa basi, hayo mambo matatu ndiyo yanayothibitisha Utatu Mtakatifu. Kuna watu wengi wamekuwa na maswali mengi kwenye Utatu Mtakatifu, lakini ndiyo uhalisia huo. Kama tunavyojua, Mungu ni mmoja katika muundo wa nafsi hai tatu: Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Na huyo Mungu ni Yesu. Mungu huyo ni Yesu, maana Yesu ni Neno.
Kuna watu wengi wanajiuliza Mungu yukoje, na wanafikiri kwamba tukienda mbinguni tutakutana na Mungu labda jitu kubwa namna gani. Kumbe Mungu alishuka duniani na wakumwelewa. Maana kama unavyosoma maandiko, tumesema Mungu ameundwa katika nafsi tatu ambao ni Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Na ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza inaeleza vizuri na wala haina haja ya kueleza mambo mengi. Nasema kwamba hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Manake Yesu ni Mungu kabisa, na hata ukienda mbinguni utakutana na Yesu, ndio utashangaa ukasema kumbe Mungu ndo alikuwa huyu aliyekuja duniani, kumbe Mungu ndo huyu, kwa sababu Yesu ni Mungu kwa msingi huo. Na hii wala hahitaji kwenda kufafanuliwa maandiko mara kupewa maono, iko dhahiri kabisa. Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Pia binadamu ni mmoja, binadamu ni mmoja. Usifikiri kwamba binadamu wako watatu. Sasa binadamu ni mmoja, lakini katika nafsi tatu ambayo tumesema ni roho, maji na damu, ndio zimeunda binadamu. Na binadamu huyo ni nani? Binadamu ni mimi na wewe, au binadamu ni mwanaume na mwanamke. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kinasema kweli kwamba hapo Mungu, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Unaona, huo ndio ukweli wa siri ya maana, siri na maana ya Utatu Mtakatifu uko dhahiri kabisa, wala hauna mficho, kwa maana ya kwamba Utatu Mtakatifu unarejea kwenye Biblia, na hili ndilo fumbo watu limewatesa siku nyingi hawaelewi. Leo Roho Mtakatifu ametufunulia wote tupate kufahamu na kushuhudia kwenye Biblia Utatu Mtakatifu jinsi ulivyoundwa na kugawanyika na jinsi kitu kinavyonena na kupata mamlaka. Maanake mamlaka unayapata tu pale utakapokuwa na hizo nafsi tatu. Kwa mfano binadamu, mimi unavyoniona natamka hivi ni mamlaka, nimepewa mamlaka nitamke, lakini ninatembea na nafsi ngapi? Tatu. Ya kwanza ni roho, ndo anayeniongoza niongee hapa, lakini ya pili ni maji. Maji ndio yanayonifanya mimi niishi dunia hii. Ndio maana kila namna unaweza ukakuta tunakula vyakula vimechanganywa na maji, tunaishi vyakula kila tunapata kiu tunakunywa maji, lakini pia bado ukweli unathibitisha maji ni chemichemi ya roho ya Mungu ilipo. Kama tukienda kwenye uumbaji, hapo mwanzo Mungu alipoumba mbingu na dunia, roho wa Mungu alienda akatulia juu ya maji, maana yake akawa chemichemi ya kuanzisha kila kitu. Ukiona mmea unaishi unapata, maana yake umepata roho kutoka kwa Mungu. Ukiona binadamu anaishi, ni roho ya Mungu ipo kwenye maji, na viumbe vyote hai vinategemea maji ambayo ni hai, nafsi hai inayotuunganisha na Mungu. Ndiyo uhalisia wa Utatu Mtakatifu. Kama ulikuwa hujui, rejea vizuri, chimba Biblia, ndiyo inayotoa majibu ya kweli kuliko wanadamu na mawazo yao. Rejea kwenye Biblia, omba Roho Mtakatifu akuongoze, ufafanue maandiko vizuri, upate kuyaelewa na kufahamu, ili usiweze kwenda nje. Na kupata ufahamu huu kunahitaji gharama, muda utenge kusoma Biblia, sio hivi hivi kubishana hivi. Lazima utenge muda usome neno la Mungu likufahamishe, na Roho akiwa juu yako akufunulie. Asanteni kwa kunisikiliza. Mengi sina. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.